Kwa majina naitwa Bwana Abbas Kitogo. Ni mtaalamu wa miradi katika shirika la Umoja wa Mataifa la Maendeleo UNDP, na nashughulika sana katika maeneo ya mabadiliko ya tabia nchi, masuala ya nishati, masuala ya extractive sector, lakini vile vile masuala ya ulinzi wa mazingira kwa ujumla.
Kwa kipindi hichi ambako dunia imekuwa ikiathirika pakubwa na janga hili la corona, unaweza ukasema mazingira au mabadiliko ya tabia nchi kwa eneo hili la Tanzania yameathirika vipi?
Ya swala la corona kwa kweli ni janga kubwa kama ambavyo wote tunafahamu, na madhara yake kiujumla ni makubwa kiuchumi. Tuseme tu tukijaribu kuliunganisha na masuala ya ulinzi wa mazingira, tunaweza tukasema kwamba katika upande mmoja limekuwa na athari kubwa, lakini katika upande mwingine kwa sasa katika nchi yetu tunaweza tukasema kwamba athari si kubwa sana. Katika upande mmoja ambao unazungumzia kuhusiana na athari ni kwamba unavyojua sisi kama nchi yetu tunategemea sana masuala ya utalii katika swala la uchumi wa taifa. Na sisi shirika la maendeleo la Umoja wa Mataifa tunaisaidia sana serikali kwa kushirikiana katika mambo mbalimbali ya kuhakikisha kwamba sekta ya utalii inakuwa. Na kama unavyojua sekta yetu ya utalii inategemea sana masuala ya ulinzi wa mazingira, kwa maana kwamba utalii wetu unategemea wale wageni wanaokuja kwa kuangalia sana sana zile mbuga zetu za wanyama na vile vivutio ambavyo vya asili, kwa mfano misitu na kadhalika. Sasa pale inapokuwa wale watalii wanashindwa kuja kutokana labda kuna hivyo vizuizi vya usafiri kuhusiana na masuala ya corona, tunaathirika kwa sababu sisi tunategemea kipato kile ambacho tunapata katika sekta ya utalii katika ulinzi wa hivi vyanzo ambavyo tunavitumia katika masuala ya kuvutia watalii. Kwa mfano tumeathirika sana kwa vile vikwazo ambavyo vimekuwa vimewekwa kuzuia usafiri katika zile nchi ambazo zimeathirika sana na hili gonjwa la corona. Tumeshuhudia kwamba nchi nyingi zilisitisha safari za ndege, ziliweka masharti mengi, na sisi vile vile kama nchi katika kukabiliana na janga hili tuliweka masharti kwamba tulizuia usafiri kwa muda fulani. Kwa maana hiyo wale watu au wageni ambao tulikuwa tunawatarajia waje huku wakashindwa kuja katika kipindi kirefu, na pato letu kutokana na utalii likapungua. Na hivyo likipungua, maana yake ni kwamba na sisi tunakuwa tunashindwa kupata vipato ambavyo vitatufanya sisi tuweze kulinda vile vyanzo vyetu vya utalii. Tumekuwa tukipata taarifa kwamba kuna upungufu mkubwa wa fedha kuhimili yale mahitaji ya wafanyakazi katika vyanzo, katika hizo national parks, na vile vile kuhimili shughuli mbalimbali ambazo zinahitajika katika kuhudumia yale maeneo ambayo tunayategemea sana. Sasa katika swala la mabadiliko ya tabia nchi, kwamba tunajua kwamba kuna athari kubwa ya mabadiliko ya tabia nchi katika baadhi ya maeneo ambayo tunayategemea sana katika kuwavutia watalii. Sasa katika kukabiliana na mabadiliko haya, kuna mabadiliko mengi. Kwa mfano mvua nyingi zilinyesha, kuna barabara ambazo zilikuwa hazipitiki, lakini vile vile mambo kadhaa ambayo kijumla ujumla wake yameharibu miundombinu mikubwa sana ambayo tunatumia sisi kwa watalii wakija. Sasa pale tunaposhindwa kupata vipato na kuweza kufanya adaptation au uhimili wa kujenga miundombinu vizuri katika maeneo haya, kwa kweli tunakuwa tumeathirika. Kwa hiyo kiujumla janga la corona limetuathiri kwa upande huo. Lakini katika upande mwingine ambao unasema kwamba si sana, ni kwamba nchi ilijaribu kuchukua tahadhari na nchi haijasubiri sana kama maeneo mengine au nchi nyingine. Kwa hiyo tukaweza kushuhudia kwamba serikali ikiweka mipango mbalimbali na baadaye kwa haraka zaidi kufunua zile shughuli ambazo zilikuwa kwa msingi zimesimama katika nchi nyingine. Kwa hiyo athari imekuwa kidogo imepungua.
Na labda tukiangalia tu kwa ujumla wake, labda kwenye swala zima la mabadiliko ya tabia nchi, kipindi hiki cha tuseme kama miezi 6 hivi tangu janga hili litikise, kwenye mabadiliko ya tabia nchi umeshuhudia nini?
Kuna taarifa nzuri ambazo tumeweza kuzipata sasa katika zile nchi nyingi ambazo zimekuwa zikifanya uzalishaji mkubwa wa hewa ukaa.
Kwa sababu hili janga limekuja na vizuizi kama nilivyovitaja awali. Watu wakawa sasa hata movement zao zimepungua, zile shughuli za kibiashara zimepungua, shughuli za usafiri zimepungua, hadi uzalishaji viwandani ukawa umepungua sana. Kwa hiyo tumeshuhudia taarifa nyingi katika nchi kama China, Marekani na nchi zile ambazo India vile vile, ambazo kiujumla wao ni watu wa nchi kubwa sana ambazo zinafanya uharibifu wa mazingira kutokana na ile hewa ukaa. Na kwa kutokana na hizi athari hizi ambazo zimeletwa na corona, shughuli nyingi zikawa kwa kweli zimesimama. Kwa hiyo inamaanisha kwamba hata uzalishaji wa hizi hewa nao kwa muda fulani kidogo ukawa kama umepungua sana. Kwa hiyo zile rekodi ambazo zilizokuwepo katika miaka ya nyuma, kwamba tani fulani za carbon dioxide au hewa ukaa ambayo imezalishwa katika eneo fulani au nchi fulani, kwa mwaka huu katika kipindi ambacho cha corona tumeshuhudia kwamba kuna upungufu mkubwa sana. Na hii ni kutokana kwamba zile shughuli za kiuchumi na shughuli za matumizi ya sasa nishati zimepungua sana, na masuala ya matumizi vile vile ya petroli katika masuala ya usafiri na masuala mengine. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba katika nchi hizo, hapa Tanzania hatujafanya kipimo cha namna hiyo, lakini kiujumla wake tumeshuhudia kwamba zile movement za watu vile vile katika kipindi ambacho kulikuwa kuna lile zuio, kwa namna moja au nyingine, kwamba watu walikuwa hawaendi kazini, wengine kwa namna moja au nyingine, wengine wakawa wamepunguza movement zao na matumizi vile vile ya mafuta na kadhalika akawa yamepungua. Kwa kiujumla wake hakika kutakuwa na upungufu kubwa sana wa uzalishaji wa hewa ukaa, japo nchi yetu kimsingi hata katika nyakati nyingine unakuta sisi ni wachangiaji wadogo sana katika hii hewa ukaa. Kwa hiyo la kusema ni kwamba tungelikuwa tunaweza kama dunia kujifunza kutokana na janga hili kwamba tunaweza kumbe tukapunguza matumizi ya nishati, tunaweza tukapunguza movement zetu, kwa maana kwamba transport, kwa hiyo maana tutapunguza matumizi ya petroli na kadhalika, basi tungeweza vile vile sisi kama dunia kupunguza hewa ukaa.
Na labda niseme tu kwenye shughuli za ulinzi wa wanyamapori kule, kwa mfano kwenye maeneo yenye mbuga za wanyama, unadhani kitu gani pia kilikuwa kinaendelea? Kuna ongezeko kwa mfano ya idadi ya wanyamapori?
Ya haijafanyika tathmini kamili, lakini kiujumla tumeshuhudia kwa miaka kadhaa iliyopita kwamba ongezeko la wanyamapori limekuwa kubwa, hasa ongezeko la tembo. Uhifadhi umekuwa imara zaidi. Serikali nadhani inachukua juhudi za makusudi kabisa kwa kuweka mikakati maalum ya kuweza kuhifadhi hizi mbuga zetu, hasa kukabiliana na swala la ujangili. Na sisi kama shirika la maendeleo la Umoja wa Mataifa tuna miradi mbalimbali na shughuli mbalimbali ambazo tunashirikiana na serikali katika kufanikisha hilo. Hasa tuna mradi mmoja ambao tumeshauzindua tayari ambao tunashirikiana na serikali katika kulinda mbuga zetu. Lakini vile vile tuna, pamoja na kwamba tunalinda hawa wanyama wakubwa, lakini vile vile tunalinda na hizi bioanuwai. Kuna miradi ambayo tunayo kwa kusaidiana na wenzetu wa JEF na wadau wengine. Tunafanya miradi ambayo tunalinda Forest Nature Reserve ambazo tumeweza kuzizindua kama 12 hivi, kujumlisha na ambazo zilikuwepo zinafika kama 17, kwa kuweka miundo mbinu thabiti kule na kujenga uwezo wa taasisi na kujenga mikakati ambayo inavutia vyanzo watalii ili kuweza kupata vyanzo vya fedha, ili kuweza kupata zile fedha ambazo tunazitumia katika ulinzi wa hayo maeneo. Na lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba maeneo haya yanabakia kwamba yanalindwa, viumbe hai na mimea iliyokuwepo mle ndani kwamba inalindwa, lakini iweze kuleta tija kwa nchi, kwa maana kwamba itakapolindwa basi watalii watakuja na wananchi wanaoishi katika yale maeneo nao watafaidika na kupunguza janga la umaskini.
Umetaja miradi 12, unaweza ukataja tu mfano wa mradi mmoja kwa undani zaidi, kwamba kwa mfano unaposema mmetenga mapori na vitu kama hivyo, ni nini hasa kinachoendelea? Kwa sababu ni kweli kumekuwa na pori tengefu, lakini ndani hayo mapori kuna nini?
Ya tuna maeneo kadhaa, kwa mfano naweza nikasema kwa mfano kuna eneo la Amani Nature Reserve ambalo hili tumeliimarisha ulinzi wake. Kwa kule tunafanya shughuli mbalimbali, sasa Za kama nilivyotaja awali, kwa kushirikiana na mamlaka pale kujenga miundombinu tunaita ranger posts, ambazo ni ofisi na ya majengo ambayo yanatumika kwa ulinzi kwa wale ambao wanakaa kule, walinzi wa yale maeneo kuweza kupata maeneo mazuri ya kukaa, lakini vile vile kuhifadhi vifaa vyao. Lakini vile vile tumejenga uwezo wa kitaasisi kwa maana kwamba kuwajengea uwezo jinsi ya kupanga mikakati yao ya kulinda haya maeneo, lakini vile vile jinsi ya kushirikiana na wananchi kwa maana kwamba kuna wananchi wanaishi katika yale maeneo na katika maeneo haya wananchi hawafukuzwi moja kwa moja, ila tunawajengea uwezo wa jinsi gani wanaweza na wao wakashiriki katika ulinzi wa haya maeneo, wakati huo wakipata huduma zao za kikawaida kama Watanzania. Kwa hiyo vile vile tunawajengea uwezo kwa mfano wa uzalishaji mali kwa kutumia vyanzo vingine ili wasitegemee sana yale maeneo ambayo au vyanzo ambavyo vilikuwepo katika maeneo haya. Kwa mfano tunawapa shughuli za kurina asali, labda za kufanya biashara ndogo ndogo na kadhalika. Kwa hiyo ni haya mambo ambayo tunafanya, lakini vile vile tunawapelekea vyanzo kwa mfano vya kupata nishati. Tumeweza kupeleka katika baadhi ya maeneo haya, kuwapelekea kwa mfano hizi taa za kutumia umeme jua ili wasitaabike sana, lakini vile vile wapate huduma ambayo wanaitaka kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya shughuli ambazo tunazifanya katika maeneo kama haya.
Tanzania imepata cheti cha kuisifu kwamba imeweza kuzingatia hatua stahili ambazo zinahitajika kufanyika ili kuzuia ongezeko la maambukizo ya COVID-19 au homa ya mapafu inayosababishwa na virusi vya corona. Wewe unasemaje kuhusiana na hilo? Yaani ni hatua nzuri kwa kweli, lakini kwa upande wako wewe kama mdau katika sekta hiyo unaisemeaje?
Kwanza niseme tu kwamba kwa ujumla tunaipongeza serikali ya Tanzania kwa approach au aina ya jinsi ya kwamba walivyolichukulia hili swala la corona kwa namna moja au nyingine. Ni tofauti na nchi nyingine, na tumeweza kuona mpaka dakika hii kwamba kuna mafanikio makubwa. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba tunaipongeza kwa namna moja au nyingine. Tukirudi katika swala la kupewa cheti, nadhani ni juhudi ambazo zimeonekana kimataifa kwamba serikali kwa namna moja au nyingine imechukua hatua stahiki ambazo zinazotakiwa ili katika kukabiliana na tatizo hili. Unapofungua anga, unapofungua shughuli zote za kitalii, ina maana kwamba umejiachia, na ukijiachia maana yake lazima umejiandaa, sababu umejiachia katika hali ya hatari. Kwa sasa lazima uweke mazingira thabiti ya kukabiliana na hatari yoyote ambayo inaweza kutokezea. Tumeona kuna hatua thabiti ambazo serikali imechukua. Kwa mfano, ukienda pale katika uwanja wa ndege unakuta kuna shughuli zinafanyika, kuna miongozo mbalimbali ambayo imetolewa kuhusiana na wageni wanaokuja hapa nchini, taratibu gani zitachukuliwa, wafanye nini, wapime, wakae katika siku karantini au wasikae, vitu kama hivyo. Na wale wasafiri ambao wanaokuja kutoka katika maeneo ambayo yameathirika na corona wapitie taratibu gani. Na kiujumla imeonekana kwamba ni njia au miongozo ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba ina nia ya kuhakikisha kwamba utalii unaendelea, lakini wakati huo huo taratibu muhimu za kuwalinda wale watalii, kuwalinda Watanzania na kulinda hali kwa ujumla kwamba ziko imara, na kweli tumeliona hilo. Na hili limesababisha kwa ujumla wake kwamba ni ajabu kuona kwamba katika hali hiyo ya corona, kati dunia imekuwa imechanganyikiwa, lakini unakuta Tanzania imeingia katika uchumi wa kati, wakati nchi nyingine zinafikiria jinsi gani ya kutoka katika janga kama hilo. Kwa hiyo unaona kwamba ni approach ambayo nzuri serikali ambayo imechukua ili kukabiliana na tatizo hili, kwa sababu kama nilivyosema awali, sekta ya utalii inachangia kikubwa sana katika pato la taifa. Sasa ni vyema kwamba serikali imechukua taratibu zile kuhakikisha kwamba hili pato halitopotea kirahisi. Ukipoteza miezi miwili, mitatu, minne, mitano ni pesa nyingi sana, umeshaharibu ule utaratibu wa nchi nzima kwa mwaka mzima. Kwa hiyo tumeona kwamba bado kwa kiasi fulani ndio imepungua, lakini kwamba tumeweza kama nchi kwamba serikali ikachukua zile taratibu na kuweka misingi ambayo kwamba pato likanani. Kwa hiyo tunashukuru sana kwamba dunia imetambua hivyo na tunaipongeza serikali ya Tanzania kwa kuchukua hizo taratibu na kuweza kupata eko cheti, na kwamba sasa hivi tunaona kwamba hali inarudi katika kama ilivyokuwa mwanzo. Na sisi kama shirika la maendeleo la Umoja wa Mataifa tuko kuisaidia serikali, kushirikiana na serikali na kuhakikisha kwamba mipango yake inayopanga inaenda kama vile ambavyo ilivyopangwa.
Na ningependa pia nikufahamishe kwamba leo hii, baadaye leo hii, katibu mkuu atazindua sera ya dunia nzima kuhusiana na utalii na jinsi gani homa hii kali ya COVID-19 au COVID-19 imeathiri nchi mbalimbali. Katika sera hizo alizozitoa, ametoa pia vipaumbele ambavyo anaona kwamba dunia ikifuata hivyo vipaumbele huenda utalii ukarejea jinsi ilivyokuwa hapo awali. Lakini kabla hata ya kusoma hiyo ripoti, wewe kama mtaalam na mdau katika hii sekta, unadhani ni vipaumbele gani ambavyo vinatakiwa vizingatiwe na nchi kama Tanzania katika kurejesha haraka zaidi huduma hii ya utalii?
Ya kwanza ni swala la kujivunia au swala la msingi sana kwamba kuona kwamba shirika la Umoja wa Mataifa kwa ujumla wake, sizungumzie kwamba UNDP au na kadhalika, lakini kwa ujumla wake kwa kupitia katibu mkuu ni kwamba limeichukulia vipi swala hili zima la janga la corona na athari ambazo kila nchi inazipata. Na ni ukweli usiopingika kwamba sekta ya utalii duniani kwa ujumla wake ni sekta ambayo muhimu sana katika kuimarisha chumi za nchi. Tumeona kwamba nchi nyingi zimeathirika. Ukiondoa Tanzania kama nilivyoeleza awali tumeathirika, lakini tunaweza tukasema sisi afadhali. Lakini nchi nyingi kwa duniani zimeathirika sana, sasa kutokana na uzuio ili la watu kusafiri, hizi taratibu za watu kutembelea maeneo mbalimbali na ile frustration ambazo nchi imezipata sasa na kuwekeza zile fedha ambazo imekuwa imezisave kwa muda mrefu katika masuala ya kukabiliana na tatizo la corona na kuondoa tension ambayo ilikuwepo katika uhifadhi kwa mfano wa utalii au kulinda vyanzo mbalimbali ambavyo vinaingiza pato la nchi. Kwa hiyo kwanza tunafurahi kwa kuona kwamba Umoja wa Mataifa tunaweza kulichukulia jambo hili kwa hali kama hiyo. Sasa tukirudi katika vipaumbele, vipaumbele ni kwamba ninavyodhani, ripoti bado sijaisoma, lakini kwa jinsi ninavyoona hali ilivyo ni kwamba jambo kuu la msingi ni kuhakikisha kwamba hali inarudi katika hali ya kawaida, kwa sababu utalii hauwezi ukafanyika kwa namna yoyote ile bila ya kurudisha hali katika hali ya usalama, kwa maana kwamba kuondoa hofu kwa wale ambao wanasafiri. Lakini ili hofu hiyo iondoke, ni lazima nchi zichukue hatua imara na madhubuti, kwa maana kwamba kuhakikisha kwamba kuna miundo mbinu ya kuzuia maambukizi, kuhakikisha kwamba wageni wakifika wanapata huduma zote za kimsingi ili kuwalinda wao ili wasiweze kupata maambukizi. Na huduma hizo zinaanzia kule wanakotoka, kwa maana kwamba vipimo wanatakiwa kuchukua, lakini wanapofika pale katika vyanzo vya usafiri, kwa mfano airport, destination zile, na jinsi gani wao watakuwa treated katika maeneo yale ili wawe salama, na itakapotokezea tatizo lolote baada ya pale watapata huduma namna gani. Kwa hiyo swala la usalama wa wale wasafiri nadhani ni swala la kwanza, lakini vile vile zile sera za nchi husika kuhusiana na swala la kuangalia masuala ya utalii. Kila nchi of course inakuwa na sera zake, lakini sera zinakuwa ziwe rafiki, na sera hizi zisibakie kwamba zimeganda pale zilipo kama kabla ya janga la corona. Sera hizi lazima zibadilike kutokana na hali iliyokuwepo, kwamba sera lazima ziwe rafiki, kwa maana kwamba kama zimekuwa zina mapungufu katika upande mmoja, basi ziwekewe mabadiliko fulani ili kuweza kuendana na hali iliyokuwepo. Lakini vile vile kuhakikisha kwamba vile vivutio vya utalii vibakie katika hali ya uimara au katika ubora wake wa namna kama ile. Tunajua athari ni kubwa kama nilivyosema pale mwanzo kwamba kutokana na kudondoka kwa mapato kidogo fedha zile ambazo kwa zimewekezwa katika uhifadhi wa vyanzo vya utalii imekuwa kidogo imepungua. Sasa kuna zile sera na taratibu mbalimbali nchi zinachukua ili kuweza kutoa hela sehemu fulani kupeleka kule ili kuweza kuvifanya vile vivutio vibakie imara na watalii waweze kuja na kuweza hizi nchi kupata kipato ambacho ni muhimu sana katika kuongeza pato la taifa na kuweza kufikisha huduma kwa jamii. Kwa ufupi naweza nikasema hivyo ni vitu vya msingi sana, ukiondoa vitu vingine vidogo vidogo kwamba kwa mfano zile adjustment ambazo zikafanyika katika maeneo ya utalii za zile fees na kadhalika, Ili kuweza kupunguza kwa kutambua kwamba nchi nyingi tayari zimeathirika na watu wanapotoka kule kidogo hawako vizuri kiuchumi kutokana na mazuio mbalimbali. Lakini kwa ujumla ni yale mazingira ya kisera, mazingira ya miundombinu, mazingira ya kitaratibu, kisheria, kiafya, jinsi gani hao watalii wakifika watakuwa salama.